Haleluya, nakusalimu katika jina la Yesu. Na amini kabisa, natumai sisi tunaendelea na sehemu ya pili ya ujumbe wetu ambao unasema uhusiano wa sadaka yako na Mungu ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo. Kumbuka ni kipindi chetu kinachoendelea sehemu ya pili, na kuletea sehemu ya pili ya ujumbe wetu ambao Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alinifunulia kuhusu uhusiano wako na Mungu kwa njia ya kupitia sadaka yako. Uhusiano wa sadaka yako na Mungu ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine na kipindi na sehemu yetu ya pili ya kipindi cha uhusiano wa sadaka yako mbele za Mungu hivi leo. Nakushukuru Baba kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana, ukawafikie watu wengi, mataifa na makabila na lugha katika dunia nzima. Baba, ukapate kuwagusa wengi, ukapate kuwagusa na kuwaponya na kuwaweka huru. Watu wengi wakapate kuisikia sauti yako. Ni katika jina la Yesu ninaomba napoendelea na kipindi cha sehemu ya pili Bwana cha siku ya leo. Asante, ninakuinua, ninakubariki. Nipe nguvu, nipe neema kusema yaliyo yako. Ni katika jina la Kristo Yesu ninaomba, amen. Basi bila kusahau kabisa, hii ni sehemu ya pili na ni mwendelezo kabisa wa ujumbe wa somo letu ambao unasema uhusiano wa sadaka yako na Mungu mbele za Mungu ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo. Hivyo kama ilivyokuwa sehemu ya pili, nikimalizia nikisema kwamba nilikuwa nafanya kazi ya uganga wa kienyeji ambao ni uchawi mkubwa niliokuwa naufanya katika ulimwengu huu, na nilikuwa naichukua sadaka kila mahali nilipokuwa naenda, nikiitoa sadaka katika madhabahu zile ambazo naenda kuchukua dawa au kwenda kuomba, kuchimba madawa au kwenda kufanya dawa, kufanya kazi na mtu au kutibia watu. Kweli nahitaji sadaka, naipeleka pale kwa ajili ya kufanya ile kazi yangu iweze kufanikiwa, kwa sababu ndio imani ambayo tulikuwa tumeibeba. Tambua kwamba mambo haya kumwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu kwa njia ya imani. Ndio maana tunasoma katika kitabu kile cha Waefeso, Mtume Paulo alipofika Efeso anawaambia mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mtume Paulo anafika katika kanisa la Kolosai. Ukisoma katika waraka wake wa Kolosai ile sura ya 3 mstari wake ule nadhani wa 17, anasema lote mfanyalo kwa tendo au kwa neno, mfanye yote katika Kristo Yesu, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lakini sio hivyo tu, anatuambia kila goti na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo kila tunalolifanya lazima tufanye kupitia Kristo Yesu, iwe ni kwa tendo, iwe ni kwa neno. Lakini Mtume Yakobo akakaza zaidi, akasema katika Yakobo sura ile ya 2 mstari kuanzia wa 14 hadi wa 20. Unasoma unaona katika mstari wa 17 ule wa 18. Ukiangalia mstari hapo chini, anasema kwa habari ya wahitaji, aje mtu ndugu mke au ndugu mme, anakuja anakuambia ninahitaji chakula, wewe kisha unamwambia nenda kaote moto. Ndugu yako anahitaji hitaji la baridi, anahitaji kujivika, wewe unamwambia nenda kaote moto. Anahitaji la kuvaa, afiche uchi, unamwambia nenda kaoge. Haiwezi kaleta maana. Unasema wewe unasema unayo imani, nitakwambia unionyeshe imani yangu, imani yako unionyeshe imani yako, na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, na matendo yanayotendwa pasipo imani yamekufa. Hayana maana.
Nazungumzia kwa habari ya kutoa. Mungu ndo alianza kutoa kama tunavyoona katika msingi wa Yohana, Mungu alianza kutoa. Sadaka ina nguvu na inafungua sauti ya Mungu kufika kwako. Inafungua malango yako na kuanza kumsikia Mungu waziwazi. Watu wengi ni manabii, watu wengi ni mitume, watu wengi ni wainjilisti, na mmeokoka, mko makanisani kweli, wala hautendi dhambi na umekamilika katika mazingira yote. Lakini kwa swala la utoaji imekuwa ni shughuli ngumu sana kwako. Imekuwa ni kazi kubwa sana kutoa. Lakini leo nitazungumzia zaidi habari za upande B ambao nilikuwa zamani, yani upande wa giza, jinsi gani nilivyokuwa natoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha ratiba na kazi zangu katika ule ufalme. Na kwa habari ya utoaji tukianza kuona shetani mwenyewe anataka sadaka, lakini sio muumbaji na wala sio yeye, amepiga kopi mbinguni. Biblia yangu hii neno la Mungu tangu mwanzo mpaka Ufunuo inaniambia habari ya utoaji. Ni kweli habari za utoaji zimekuwa nyingi sana kwenye masikio yako, na wakati mwingine zimeleta kero. Nataka nikwambie nitakuwa pamoja nao wanaosema habari ya kutoa wako sahihi kabisa. Lakini pande moja tu ambayo wamekaza, wameisahau, kama Yesu alivyosema katika Mathayo 23:23, watu wanatoa sana zaka ya binzari, hata michicha, majani ya chai walijitahidi. Michicha, mboga mbalimbali wametoa. Kusikia kusema majani ya chai ujue ni vitu vidogo sana. Yesu anazungumzia vyote wametoa. Lakini akawaambia hayo msiache, basi fanyeni na haya mambo ya adili. Mmesahau adili, kutenda haki, mmesahau mambo ya kumcha Mungu, mmekaa katika dhambi na mmesahau kwamba Mungu mliyemfuata na mliyemwamini kupitia damu ya mwanaye iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Kwa hiyo anatukumbusha tukumbuke kazi ya msalaba, kwamba ilikuja kuleta haki kwenye maisha yetu, ni kwamba sisi tuwe na uzima wa milele. Lakini pia kwa matendo yetu tunayoyafanya, anawaambia wale Wayahudi kwamba msiache kutoa zaka yenu, lakini muongeze na haya. Mliacha mambo ya haki, mliacha mambo ya adili, mliacha mambo ya kumcha Mungu katika roho na kweli, bali mlitenda mambo mengine yasiyostahili. Sikiliza nikwambie, katika kutoa kuna nguvu, kunaanza kuleta kumsikia Mungu. Watu wengi mko makanisani leo amsikii sauti ya Mungu. Watu wengi Mungu amewaita, au kuja kanisani tu kwa geresha, bali Mungu amekuita na amekupa neema kubwa. Lakini nataka nikwambie, majira haya ni majira yako ya kufungua masikio ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Unaposoma Biblia ni neno la Mungu, mwanzo mpaka Ufunuo. Na kama Biblia neno la Mungu, mwanzo mpaka Ufunuo, nataka nikwambie unapaswa kufuata maelekezo na kanuni za kimungu. Sehemu yetu ya pili nataka nikuonyeshe zaidi tena kwa maandiko. Zaidi sana tena kwa maandiko. Biblia yangu hii neno la Mungu. Tunaangalia katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 14, tunakutana na baba wa imani ya Abraham, ambaye mwanzo alikuwa akiitwa Abraham na Mungu alimbadilisha jina kumuita Abraham ili apokee agano la kutokea kwake Masihi, yani Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu mzima. Ibrahimu, kusudi kubwa, Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na katika jamaa yako ili uende mpaka nchi ile ambayo nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya kule kuwa taifa kubwa. Ibrahimu alitii sauti ya Mungu na Ibrahimu alienda na Mungu. Ibrahimu anafika huko, anaanza maisha ya kuanza kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Biblia inasema hii sura ya 14 na mstari wake kuanzia wa 17 tunaanza kutana na habari za Abraham, jinsi gani alianza kutenda, jinsi gani alianza kufanya na kuanza kusikia sauti ya Mungu. Biblia inatuongoza kabisa kutuonyesha kwamba Abraham alipomtolea Mungu sadaka kwa kumpatia Melkizedek sehemu ya 10 ya nyara au mali zote alizozikamata kwa wale wafalme aliokuwa ametoka kupigana nao kule Sodoma. Biblia inasema wazi hapa, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma Mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, ni bonde la mfalme. Mstari wa 18 unasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Jina Melkizedeki tunalikuta katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 kuanzia mstari tu ule wa kwanza, unakutana na mtu anaitwa Melkizedeki, maana yake mfalme wa Salemu. Melkizedeki alikuwa kwa mfano kwamba ni mfano wa Masihi, yani Yesu Kristo, kwamba alikuwa ana mwanzo wala ana mwisho, ana baba wala mama. Ni maana yake kwamba ni mfano wa kuja Masihi, kwamba ni mfalme asio na mwanzo wala na mwisho, yani Alfa na Omega. Amen. Mstari wa 19 unasema, akambariki akisema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20 unasema hivi, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. B ya mstari wa 20 b nasema, Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Pale pale Ibrahim akafungua hazina ya vitu ya sehemu ya 10 aliyokuwa amekuja nayo kutoka huko vitani, akampatia Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa ndiye mkubwa kwa kipindi kile cha Abraham, ndiye alimuona mtu mkubwa wa kumpatia kama kuhani mkuu wa Mungu aliye juu, kumpatia sehemu ya zabihu ya sehemu ya 10. Kuna watu mmeacha kutoa sehemu ya zaka zenu na mkasema zaka ilikuwa ni agano la kale tu, lakini Mathayo 23:23 inaeleza habari za agano jipya, ni Yesu mwenyewe. Watu wengi mmeshindwa kumtolea Mungu kwa upendo, na nikija kwenu kwa swali rahisi kabisa, yani swali lisilo na upinzani kabisa, nikikuuliza swali ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu wa channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, na mie ndiye Pastor Leonard Dionizi ambaye Mungu aliniokoa kutoka kwenye mambo ya uganga na uchawi. Leo nimekuletea ujumbe huu ambaye Roho Mtakatifu alinionyesha nikiwa nikimuomba Mungu wa mbinguni. Nikaona kafara wa kondoo anachukuliwa anaenda kuteketezwa mahali, na Roho wa Bwana akaniambia, tazama, watu hawa wamechukua kondoo huyu, wamechukua mbuzi huyu, ni kwa ajili ya kutoa kafara ili kuangamiza hawa hawa ambao wako wananitafuta, lakini wenyewe hawatuendi kwa matendo ya sadaka zao watolee mimi. Nikagundua kumbe Mungu anazungumza kwa habari ya sadaka jinsi ilivyo na nguvu, na Biblia inatuonyesha hapa. Tunaona Abraham ametoa ile sura ya 14, lakini sura ya 15 mstari wake wa 12 Biblia inasema hivi: na jua lilipokuchwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Abraham anapokea sauti ya Mungu pale tu amekwisha kufungua sadaka za sehemu ya 10, amempa Melkizedeki, na Mungu anaona moyo wa Abraham kwamba tayari ni wa utii na umekwisha anza kumjua hata kwa matendo. Mungu anajifunua katika sura ya 12, katika sura ya 15 mstari wa 12 na wa 13. Mungu anajifunua kwa Abraham kwa usingizi mzito Wa ndoto anakuja anamwambia Abraham, hakika uzao wako watakuwa katika nchi ya utumwa fulani kule Misri. Baadaye anapewa hii, kumbe ni Misri wataingia, na uzao huu utakwenda kutumika miaka 400 kule Misri. Lakini anamwambia mtatoka na mali nyingi. Sadaka inafungua kusikia sauti ya Mungu zaidi. Kuna watu huko makanisani sahihi, umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi, ndiyo, lakini hausikii sauti ya Mungu, haujatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini Abraham kwa tendo la kutolea Mungu anaanza kuambiwa habari za miaka, na Abraham anapokea ahadi hii ni miaka 2000 mbele. Ahadi hii ni ya miaka 2000 mbele, kwamba watakaa miaka 400 katika nchi ya utumwa kule Misri, uzao wake. Lakini sio hivyo tu, Mungu anasema wale watu ambao watakuwa wanawatumikisha, Mungu mwenyewe atawahukumu, na baada ya kuwahukumu atawatoa huko Misri wakiwa na mali nyingi sana. Ahadi hii haikukomea hapo, tunaenda kuikuta inaendelea. Biblia yangu ina majibu na inaendelea kutuambia. Tunaona katika Biblia tena inatuambia waziwazi, Mwanzo 46 mstari wa kwanza hadi ule wa 5 hadi ule wa 4. Mwanzo 46 mstari wake wa kwanza na ule wa 4. Biblia inatuambia vizuri kabisa. Tunakutana na mtu hapa ambaye ni Yakobo. Hapa anazungumziwa sasa Yakobo ambaye aliteremka sasa uko Misri. Na ukumbuke wana wa Israeli walienda Misri wakiwa ni nafsi 70 tu, lakini walitoka maelfu kwa maelfu ya makundi ya watu kwa makabila 12 wana wa Yakobo. Sikiliza. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Israeli, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akisema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 3 Biblia yangu inasema, akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko Misri. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Mstari wa 5 unasema, Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, na wana wa Israeli wakachukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyowapeleka Farao ili kuwachukua. Wakatwaa wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani. Wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye. Lakini pointi yangu ya msingi, Biblia inasema mstari wa kwanza tu, akasafiri Yakobo kutoka Beersheba mpaka akafika katika ule, akasafiri mpaka Beersheba, na alipofika Beersheba akamchinjia Mungu sadaka za kuteketezwa. Tayari Mungu akaanza kusema na Yakobo katika ndoto ya usiku. Anamwambia Yakobo habari za kwenda mpaka Misri, naye Mungu anasema nitakwenda pamoja na wewe. Lakini pale tu alipomchinjia sadaka ya kuteketeza, hiyo ndio inafungua moyo wa Mungu na kuanza kuzungumza na Yakobo. Sikiliza, wewe umeokoka kweli, unatenda haki, uko kanisani, lakini bado uko katika hali ya kifungo cha kutokusikia sauti ya Mungu sawasawa, kwa sababu haumtolei Mungu wakati fulani sadaka zako vizuri. Lakini nataka nikwambie kwamba sadaka yako ina uhusiano mkubwa sana na Mungu mbele zako hivi leo, hivi sasa. Mimi nilikuwa mganga kienyeji pande B, leo nazungumza pande A ya Mungu aliyoniokoa kutoka dhambini, kuacha uganga kienyeji. Leo amenipa neema na Roho wa Mungu ananishuhudia na akanishuhudia kuhusu zile sadaka tulikuwa tunazitoa kule kwenye miti, kule makaburini, kule maji ya panda. Tulikuwa tunaimarisha agano na yule Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Lakini je, nitaka nikwambie, utakapoitoa sadaka yako wewe kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa kuchangamka, je, hautafunga agano na Mungu wako wa mbinguni? Ni kweli umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ndio sadaka ya kwanza pale Kalvari, lazima uiamini. Lakini unataka kumpendeza Mungu, kuondoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, kupandishwa madaraja, kubarikiwa na kupata baraka, ni katika sehemu ya utoaji. Mimi mwenyewe ni mtoaji sana. Ni mtoaji sana. Napobarikiwa kupata chochote huwa hutoa sana. Huwa hutoa mavazi, hutoa viatu mara nyingi sana, wabariki watu. Unaposikia kubariki na bariki sana. Na kupitia matendo yao ya utoaji nimekuta nikibarikiwa sana. Kwa hivyo mimi mwenyewe ni shahidi wa mtoaji na najua baraka katika utoaji. Nakumbuka siku moja nilikuwa huko chuo cha Biblia na kukatokea hitaji moja, watu wakitaka kwenda kurekodi, na mimi nilikuwa sina pesa mfukoni cash. Nilikuwa na mkoba mzuri sana wa kubebea Bible, yani Biblia. Niliutoa ule mkoba na ule mkoba ukauzwa na pesa ikapatikana, watu wakaenda kurekodi, walikuwa wanaenda kurekodi kwaya moja huko Tabora, kanisa fulani hivi. Tulikuwa tumeenda hapo na kijana mmoja kuhudumu pale. Na ndipo niliweza kumthibitisha Mungu na nguvu zake kwa njia ile ya sadaka ile ya utoaji. Maana nilitafakari nitamtolea nini Mungu. Nikaangalia viatu, nikaangalia simu, lakini Mungu akaiona ule mkoba ambao ulikuwa ni mdogo sana kwenye fahamu zangu, lakini Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia huo huo ndio unatakiwa utolee. Mkoba huu nilipoutoa tu hivi kwa shemasi, akasema mkoba mtumishi ameutoa kwa ajili ya kusupport kazi ya Injili kama sadaka. Akainuka dada mmoja mwisho wa kanisa akasema 20,000, na ule mkoba ukanunuliwa 20,000, na ile 20,000 wakapewa wale watu wa kwenda kurekodi nyimbo za gospel au nyimbo za Injili kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mtoto yule akasema ni mtoto wa mchungaji natoka Arusha. Tena naye alikuwa ni mgeni katika hilo kanisa kama sisi tulivyokuwa wageni siku hiyo kwenda kuabudu hapo au kwenda kuhudumu hapo. Nakumbuka tulipomaliza, mhubiri alipokuwa anahubiri, niliyokuwa nimemsindikiza, tulikuwa tumeomba naye kuanzia usiku. Na Roho Mtakatifu alinishuhudia atakaenda kutokea, maana nililetewa zabibu imejaa bakuli, pia debe la mpunga, ndoo ya mpunga imejaa. Na nikamwambia mtumishi, hebu tumshukuru Mungu, kesho utauona mkono wa Mungu. Baada ya mtumishi kufundisha, Roho Mtakatifu amempa ujumbe mzuri akisema, sasa embu walio na shida, wagonjwa wapite mbele tuombe pamoja nao. Hakika hakuna hata mmoja aliyotaka kutoka, lakini kanisa lile lilikuwa na watu zaidi ya 200. Nilisikia kama moto umepita ndani ya moyo wangu ile siku nikiwa madhabahuni. Nikapiga magoti. Nilisikia nimenena kwa lugha. Sauti ya kunena kwa lugha ilijaa ndani yangu, nikanena kwa lugha. Nilipoinuka nikanyosha kidole nikasema, mwanamke mmoja ulioko hapa mbele yangu unaumwa na tumbo. Alipita mwanamke ambaye amekonda sana. Na alipofika mbele yangu, yani alipokuja tu mbele, watu wengi waliinuka kwenye viti wakaja mbio wenyewe mbele. Nilipokuwa nilipita siku ile sikuwahi kushika mtu kuweka mkono kichwani, lakini nilipita mbele yao nikiwa naomba, na yule dada alikuja wa kwanza alirushwa na mapepo mbali sana. Watu wakamshika wakamsaidia. Watu wengi walifunguliwa wakawekwa huru. Nini kilianza kufungua sauti hiyo? Lakini ni pale ambapo nilitoa ile sabiu katika madhabahu ile ya kwamba kuchangia kusaidia kazi ya Mungu kwa waimbaji wale. Nazungumzia habari ya sadaka. Tambua hii ni sadaka, ni tendo la utoaji ambalo liliugusa moyo wa Mungu na likasukuma kilicho ndani kuleta baraka ndani ya watu wale. Yakobo anafika Beersheba, anamtolea Mungu. Mungu anaanza kusema naye kwa habari za kwenda Misri na hata kutoka Misri kwamba atatoka na mali nyingi. Ndugu zangu, nataka niseme kwamba wala wanaosema ukitoa utabarikiwa wako sahihi sana. Mitume na manabii wamekaza sana. Inawezekana ni mchungaji huko kanisani unachunga kundi la Mungu, na wakati sasa hizi sauti zimekukera kwenye masikio, na hata sasa umeogopa kusema habari za kutoa kwamba watu Mungu atawabariki, umeshaacha na kusema.
Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anabariki, lazima ufundishe swala hili la utoaji. Siku ile Bwana aliponipa ujumbe huu nilisema sije nikawa mjinga, lazima niwafundishe kanisa utoaji. Ndio baraka zao zilipo. Asilimia kweli wamempokea Kristo kama Bwana na wamesamehewa dhambi zao, wataenda uzima wa milele. Hauwezi kwenda hatua nyingine za baraka zaidi pasipokuwa watendaji wa kutoaji. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Nyakati, nataka tuende Nyakati, tuangalie katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati, kitabu hiki cha Nyakati, Nyakati sura ya 29, kiangalia katika mstari wake ule wa 12, ukianza mstari wa 12 hapa utaona Daudi anavyoeleza. Anaeleza hivi: utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mikononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mikononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mstari wa 13, basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kukulisifu jina lako takatifu. Mstari wa 14, Daudi anasema, Mfalme Daudi anasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwa mstari wa 15 anasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyo baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraja ya kukaa hapa, wala taraja ya kukaa hapa. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili kukujengea nyumba, kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mikononi mwako, na yote ni yako wewe, wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwako kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako walio pamoja hapa wakikutolea kwa hiari yao. Sikiliza neno la Mungu mpendwa. Mfalme Daudi ni mfalme wa Mungu ambaye alimuita mwenyewe. Na ukumbuke historia ya Daudi, anatiwa mafuta na mfalme na Samuel, ambaye alikuwa anaonekana mdogo sana katika mji wa baba yake, lakini alikuwa mchunga kondoo. Lakini Mungu anamchagua Daudi kutoka kuchunga kondoo wa baba yake, anakuja kumrithisha kuwa na agano la ufalme kuwamiliki Israeli. Nataka ujue siku zote za maisha yako kwamba Mungu wakati wowote anatumia mtu, anainua mtu ili aweze kusimama kwa ajili ya kuendeleza agano lake hapa duniani. Tangu mwanzo anamtumia Musa. Ukisoma katika Kutoka sura ile ya 7, anamwambia Musa, nitakufanya wewe kuwa Mungu, nitakufanya kama Mungu kule kwa Farao, ili watoe wana wa Israeli huko. Anasema katika kitabu cha Isaya 44 mstari wa 26, yeye Mungu ndiye anayeyafikiza mahitaji ya wajoli wake. Kienda mbele mistari ya chini anasema, nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utakaliwa na watu, na Yerusalemu utakaliwa na watu. Nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utajengwa na watu wataukalia tena, kwamba utakaliwa tena.
Koreshi amesimama kama mchungaji wa kundi la Mungu ama mwana matengenezo wa taifa la Israeli. Sikiliza nikwambie, Mungu amekuchagua wewe ambaye umemwamini Kristo na umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini matendo yako ya sadaka yanakuleta kuwa na ushirika pamoja na Mungu na uhusiano wa karibu na Mungu. Sawasawa na Yesu anazungumza katika Mathayo, anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wa mtu huyo utakapokuwa. Anasema msiweke hazina duniani ambapo nondo na kutu viharibupo. Wekeni hazina zenu mbinguni. Je, hazina yako wawezaje kuiweka mbinguni? Tunaiweka kwa kutoa zabihu, kutoa sadaka zetu, kuwabariki watu wengine wahitaji, wenye shida mbalimbali, lakini pia kutoa madhabahuni. Kumbuka kanisa au kanisa ni mimi na wewe. Lipo jengo ambalo tunaliita ni sehemu ya madhabahu. Tunapofanya ibada na kumtolea Mungu, jengo limejengwa au madhabahu imejengwa, kazi ni moja tu, kumwabudu Mungu na kumtolea zabihu, sadaka, yani kutoa sadaka. Ulimwengu mzima tambua hili kwamba madhabahu imejengwa ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu sadaka. Biblia inasema Nyakati wa kwanza sura 29 kwanza mstari wa 12, ukienda kusoma mpaka mstari wake ni ule wa hadi ule mstari wake kwenye wa 19 hivi, kwenye wa 19 mimi nimesoma ya hadi kama wa 19 huko, wa 18 hadi wa 19. Unamsikia Mfalme Daudi anasema ya kwamba sisi ni wapitaji tu hapa duniani. Anaweza kusema sisi ni wapitaji tu hapa duniani. Akaanza kwa sifa hii ya kusema sisi ni wapitaji, hatuna taraja la kukaa hapa duniani milele. Akasema tena mstari wa 12, utajiri hutoka kwako, utajiri na heshima hutoka kwako wewe unayetawala juu ya vyote. Mikononi mwako mnakuwawezesha nguvu na kuwawezesha na nguvu, tena mikononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha. Tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Anasema tumetoa sana. Pointi yangu hapa ni kutoa. Utakaposoma hii sehemu, Mfalme Daudi anasema vitu vyote tunajua vyatoka kwako, na katika vitu vyako tumekutolea wewe mwenyewe. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukujengea madhabahu, kukujengea hekalu takatifu, hekalu la Israeli. Mfalme Daudi ameanza kuandaa maandalizi, ingawa yeye hakulijenga, alijenga Sulemani mtoto wake, lakini ameanza maandalizi ya kutoa. Anasema mimi na watu wangu ni nani hata tutoe kwa upendo hivi, hata tutoe hivi kwa moyo mkunjufu? Tumetoa, na hata anasema anasifia na watu wake, ameona wana furaha. Sikiliza nikwambie mpendwa, hivyo vitu ulivyo navyo sio mali yako mwenyewe. Magari, majumba sio mali yako mwenyewe. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na kama umebarikiwa kwa navyo, imekupasa tena kumtolea. Mfalme Daudi anasema tunajua we Mungu unawajaribu, unajaribu moyo wa watu wako, unajaribu mioyo ya watu wako uliowabarikia. Mfano huu ni sawa na mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapokuwa umemletea pipi au zawadi yoyote, unaweza kumwambia leta pipi hii nikumenyee tena, akakataa. Na wewe ndio baba ambaye umembariki. Tambua Mungu ni baba yako. Ndio maana Yesu anazungumza kwa habari ya baba katika Injili zote nne na hata vitabu vingine. Mtume Paulo amezidi kwenye nyaraka zake, anaeleza jinsi Yesu alivyokuwa anamtaja baba. Yesu anamtaja baba, anamtaja Mungu kama baba yake zaidi ya mara 7 katika Biblia ya Agano Jipya. Wakati wowote Yesu alimjua Mungu ni baba. Na kwa nini anazungumza kwa habari ya baba? Hata we baba nyumbani unajua mtoto akihitaji chochote unampatia na anategemea kwako.
Na wakati mwingine katika mtoto wako huyo uliyompatia unaweza ukavihitaji vitu kutoka kwake. Mungu anatubariki na anahitaji kuona moyo wetu wa utii kupitia vitu vyetu. Tunamuona Abraham, Mungu ana muda kumpa mtoto wa ahadi, yani Isaka, na akimwambia huyu Ishmael atakuwa mrisi wa agano langu, lakini atakayerisi ni yule atakayetoka kwenye viuno vyako. Baadaye Abraham anakuja kupata mtoto wa Isaka kwenye uzee wake na Sara, lakini Mungu anamwambia huyo mchukue uende paka mlimani Moria, uende ukanitolee sadaka ya kuteketezwa. Ukisoma sura ya Mwanzo 22 mstari wake wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema Abraham akamchukua Isaka akaanza kwenda naye. Hivyo Mungu anajaribu mioyo. Sikiliza nikwambie, umeokoka, ni mtu mzuri sana na utukufu wa Mungu unao, lakini kuna mambo hauwezi kuyasikia kwenye maisha yako pasipo kuwa unatenda matendo yako ya kumtolea Mungu tendo la sadaka kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa upendo. Hautakaa muone Mungu kwenye maisha yako. Itakuwa ina uhusiano mkubwa sana sadaka yako na Mungu. Mbele za Mungu ina usamani mkubwa sana sadaka yako, inakuunganisha kusikia sauti ya Mungu. Baada ya Abraham kumchukua Isaka kwenda naye mpaka pale kwenye madhabahu, muda mfupi anasikia sauti ya Mungu inamwambia, Abraham, Abraham, usinyooshe kisu juu ya mtoto, geuka nyuma uangalie. Anaenda anaiona sadaka ya kondoo, anamuona kondoo amenasa kwenye miiba. Abraham anaambiwa chukua huyo mtoe juu ya madhabahu. Nini maana yake? Mungu anahitaji tumtolee sadaka. Mungu analifunga agano kwa sadaka. Yawezekana babu zako, baba zako walikufunga agano kwenye sadaka za pombe, sadaka za miungu yao, walitoa kuku, walitoa damu za mbuzi, wakati mwingine wametoa za kafara hadi za watu. Kuna watu mmefunga maagano leo, mmetoa sadaka za makafara mlipoingia kwenye biashara zenu, mlipoingia katika hali ya biashara fulani au kuingia kwenye maagano fulani, mlitoa damu na mkafunga agano na Mungu ambaye ni Shetani, Mungu wa dunia hii. Biblia inamtaja Shetani ni kama Mungu wa dunia hii. Inawezekana umeweka agano pamoja naye. Mimi nimekuwa pande B. Napenda kutumia mfano huu wa cassette, zile kanda za cassette za zamani, double decker au e-touch. Cassette zilikuwa zinatumika zamani. Zilikuwa tumia kanda ambayo unaizungusha inaenda side B au side A. Zamani ilikuwa upande wa side B. Nikiwa upande B nikimtumikia shetani, nimekuwa nikitoa kafara asilimia nyingi. Sikuwahi kwenda kuchukua dawa au kwenda kutambika au kwenda kuganga mtu bila kuchukua sadaka. Wakati mwingine mnasema hata nyinyi ni wachungaji na maskofu, manabii na mitume mnayehubiri kweli ya Kristo, mnasema hakika labda waganga wanachukua sadaka ni kwenda kula tu. Lakini kwa habari hii Biblia inaweka wazi, inawesema baba zetu hawapo tena, nasi tunarisi maovu yao. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zenu hawako tena, nanyi mnachukua maovu yao. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 mstari wake, nami nitawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka kile cha tatu mpaka cha nne, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao. Nini maana yake? Maovu yapi? Umeokoka kweli, Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, lakini imekupasa leo kujua hili. Kumtolea Mungu sadaka yako ni muhimu sana. Sadaka yako ina umuhimu sana na Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 4 mpaka wa 9, unakuta habari za mfalme Sulemani. Sulemani anaichukua zabihu, anaenda Gibeoni. Alipofika Gibeoni akaijenga madhabahu. Na alipoijenga madhabahu kule Gibeoni, tunaona tayari mfalme Sulemani ghafla anapata usingizi mzito. Bwana anaanza kuzungumza naye katika ndoto ile. Anamwambia mfalme Sulemani, niombe lolote nami nitakupatia. Niombe lolote nitakupatia. Je, wewe mpendwa ambaye umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wakati mwingine umeacha hata kuhubiri kweli, umeacha kufata kweli ya kutoa zabihu zako, nadhiri, shukurani, zaka, na ikiwa imeamriwa tu kuleta zaka kamili, zaka kamili ghalani mwa Mungu ili kuwemo chakula cha kutosha.
Wakati mwingine umesema mchungaji ataota kitambi, wakati mwingine umesema mchungaji atapendeza, atavaa vizuri. Sikiliza nikwambie leo, nikushauri. Kama umeona mchungaji atapata kunenepa kitambi na kadhalika, na nikwambie hakika hautakaa umuone Mungu pasipo kumuona mtu aliyesimama mbele yako. Ndio Mungu njia ameichagua tangu mwanzo, kama mchungaji wa kondoo anaochunga ng'ombe na kondoo. Picha unayoiona hapo duniani, unaona mchungaji anachunga kondoo au mbuzi, wachungaji wa ng'ombe na makondoo. Ndivyo ilivyo Mungu kwa watu wake. Ndio maana kila taifa lina rais, kila taifa lina rais wake, na chini ya hao marais kuna watendakazi katika section hizo za urais. Ndio maana unasikia kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuendelea na kadhalika na kadhalika, ngazi na ngazi. Kila taifa lina rais wake. Hivyo Mungu tangu mwanzo anataka hivyo. Anasema katika kitabu Petro, mchungaji Petro anatuambia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Nimekuja kukueleza habari za utoaji wako. Umesikia vile manabii wanavyohubiri habari za utoaji na umekata tamaa. Wapo manabii wa uongo na wapo manabii wa kweli, na hawatapita mpaka siku ya mwisho. Yesu ameahidi akasema, hao mtaendelea kuwa nao mpaka siku za mwisho atakapokuja Yesu kulichukua kanisa. Kuna watu hamtaingia, mtaenda mbinguni kwa shida sana, kwa sababu tu mmeshindwa kutoa dhabihu zenu kwa upendo na kwa moyo wa mkunjufu. Ukitoa sadaka yako unaifuatilia, unaitafuta imefanya nini. Kumbuka sadaka umeitoa kwa Mungu. Madhabahuni unapoitoa kwa Mungu, usifate kuiulizia, sio changizo. Changizo ni yale mnawekeana, mnasema tunataka kununua kiwanja cha kanisa, hiyo ni changizo. Mnaweza mkarudi mkaenda sasa kufanya, mkaenda ukaiuliza tena. Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa unayenisikiliza, watu wengi mmepoteza baraka zenu na Mungu kwa sababu ya kufuatilia vitu ambavyo hata havikustahili kufuatilia. Umetoa sadaka yako, wewe nenda mbele. Kwani ameipokea. Mchungaji yuko duniani, ndio kinywa cha Mungu kinachozungumza. Wapo wa kweli na wapo waongo pia, lakini kaa ukitambua mchungaji ni mchungaji ambaye Mungu amemweka. Timiza wajibu wako katika madhabahu kumtolea Mungu dhabihu baada ya ibada yako. Fuata amri ambazo kuhani wako anakuambia, ndio baraka yako itakavyozidi kuonekana. Sadaka inafungua moyo wa Mungu kuanza kuzungumza na wewe. Mko watu wengi mna karama za unabii, mitume, walimu, wainjilisti, mko hapo kanisani, lakini bado haujasikia sauti ya Mungu. Kila siku unasikia sauti za kukimbizwa na wanyama, kukimbizwa na wanyoka, kula vitu vibaya. Ndio sauti iliyojaa ndani yako, kwa sababu hausikii sauti ya Mungu. Imekuwa ndogo kwa sababu ya matendo yako ya imani. Haumtolei Mungu sadaka zako za upendo, unamtolea kwa mashaka, na hata ukitoa unafuatilia imefanya nini, na umezidi kupoteza muujiza wako. Nataka nikushauri leo, Roho wa Bwana kanionyesha jinsi watu wanavyofanyiwa vibaya na wachawi wanavyozitoa kafara kwa ajili ya kuangamiza wengine, lakini watu wa Mungu hawamtolei Mungu wao sadaka zao, na hata wakitoa wanatoa kwa mashaka, na hata wakitoa wakati mwingine hutoa za kinyonge. Hebu tusikilize Biblia yangu inasema nini. Daudi anatushauri, Mfalme Sulemani baada ya kumaliza kuitoa tu zabihu, Mungu anamwambia haya, niombe lolote nami nitakufanyia. Je, wewe ukitoa zabihu yako Mungu hata na kumwomba Mungu hata kufanyia lile unalohitaji? Je, Mungu alikuwa wa agano la kale, sasa hivi Mungu hayupo? Kwa nini unaamini Biblia ni neno la Mungu? Basi tungedumu tu kwenye agano jipya. Lakini Biblia yangu toka mwanzo hata Ufunuo ina majibu haya. Tunamuona Gideon anaenda kuvunja agano la baba yake. Mungu anamwambia ichukue ndama wa mwaka mmoja na uende ukavunje Mungu aliyotengeneza baba yako. Agano hili, kwa nini ndama? Kwa nini sadaka? Kweli Yesu Kristo ndiye sadaka ya ukombozi. Uliamini damu ya Yesu Kristo. Lakini kuna vifungo lazima ukubaliane kwamba kudumu katika amri zote za Mungu, katika kutoa dhabihu yako. Baba zako mbona walitoa kipindi wanakufungisha agano? Kwa mfano mzuri nikwambie. Sikia hichi hapa. Mimi kwa asili nazaliwa mkoani Mwese Katavi. Mwese Katavi, zamani Mpanda, hata sasa ni Mpanda, anaweza kuwa naita Mpanda vile vile. Na siku moja tukasafiri na baba yangu. Nazaliwa pale Mwese Katavi, lakini sio asili yangu, mzaliwa wa pale.
Ni kuzaliwa tu kwa asili pale, lakini asili yangu ya utaifa au ukabila natokea sehemu moja inaitwa Rombo, Kilimanjaro, na ndio maeneo makubwa ya kutambika duniani. Yanaweza kuwa yanaongoza kwa kafara ya kutambika, naweza nikasema hivyo. Na kwa Tanzania ni namba 1, tambika damu. Nakumbuka mamangu akawa amefariki, tukaenda na baba kusafiri kutoka Katavi tukaelekea pale Rombo Kilimanjaro. Tulipofika pale, baba yangu mzazi alichinja mbuzi wengi sana. Mbuzi walikuwa ni wengi, nakumbuka kwenye walizidi hata 6 hivi, kwa ajili ya kufanya maagano ya kumaliza matanga na maagano mengine pale nyumbani. Baba kwa sababu ana eneo lake kule Kilimanjaro, huko Rombo Kilimanjaro, lakini alikuwa amewekeza Katavi huko Mwese tangu miaka ya 70 kule. Na agano ile akanifanyia baba yangu. Walipokuwa wamechinja baadhi ya mbuzi, baadhi ya zile mbuzi, akanikabidhi kichwa cha mbuzi kikiwa kimefunikwa ndani ya ngozi, wakiwa na wazee wengine wa kimila, na kaka yetu mkubwa ni wa pili kuzaliwa. Wakanimilikisha kichwa cha mbuzi nikiwa nimesimama katikati ya mlango, na wakiniambia mji huu kuanzia leo ni wa kwako, yani mji ule ni wa kwangu. Nikarudi kinyume nyume nikiwa naingia ndani nikiwa nimebeba kile kichwa kwenye ngozi, kisha nikakiweka sehemu kule ndani, na baadaye tukaondoka. Kaniambia agano hili limekuwa tayari. Lakini haikukomea hapo. Baba yangu mzazi, kuna mila fulani inaitwa kishumbwa maoko. Kishumbwa maoko. Sasa kishumbwa maoko ni kama vile, yani siwezi kuielezea sana, lakini kama vile yani kumilikishwa katika mtoto wa kiume katika familia, wa kiume wote wanatakiwa wafanye agano hilo. Yani kwamba ukishakuwa mtu mkubwa unapaswa umnunue mbuzi na baba aweza kumchinja yule akawa sadaka wa agano kukabidhishwa katika mtoto wa kiume katika ukoo wetu. Sikiliza. Na baba yangu alimchukua huyu mbuzi akamchinja, na ndio kipindi hicho naondoka nikiwa katika uganga mkubwa wa uganga, nimeshabobea kwenye uganga na uchawi. Baba yangu anamchinja yule mbuzi, anaangalia katika utumbo, anasema kule unakwenda kuna kelele, na kelele hizi anaziona ni watu tayari walikuwa naomba, ambao mke wangu alikuwa amekwishaingia madhabahuni muda mrefu, miezi 6 nikiwa Sumbawanga, yeye akiwa kanisani, wakiniombea mimi ili niweze kuokoka. Akumbuka kupitia ule sadaka ya kafara ya mbuzi na imarishwa ili niweze kuwa mtu mkubwa zaidi na kukamilishwa katika ukoo. Na baba yangu akasema kule unakwenda utakuwa na mafanikio sana, lakini tu kuna kelele nyingi sana. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu aliyokuwa kanisani muda mwingi kuniombea, na ili agano tayari likawa limeisha, na baba yangu akafanya hilo agano hivyo. Kumbuka sasa, mimi nilipookoka na kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niliweka nadhiri na nikamwambia mke wangu, kawaita mbele ya madhabahu na mbele ya kanisa, nikamwambia sadaka ya kwanza ambayo nitaifanya, nitaitoa familia yangu mbele za Mungu na kanisa hili wakiwa mashahidi kwamba nimeitoa sadaka familia yangu ifanye utumishi katika madhabahu. Mimi ningewarisisha maagano ya mila na desturi mbaya niliyoyarisi kwa baba zangu, na yale ambayo niliyachukua kutoka kwa mtemi mganga kienyeji, na zile pepo ningewarisisha wao. Lakini kwa sababu sasa ya neema ambayo Mungu amenipa, basi nawarisisha kwa watoto wa madhabahuni. Hilo ni agano nilifanya mbele za watu na kanisa na mbele za watu wengi, na nikamwambia mke wangu, siku zote unapokaa nao wakumbushe watoto wako habari ya agano hili, wasije wakatumika njia nyingine, wamtumikie Mungu. Hilo ni agano, kwa sababu nilikumbuka agano nililofanya toka kwa mganga kienyeji. Mwanzo nilipooga dawa mtoni, nikafunga agano kwamba na Mungu na mizimu wa kwetu, nikichukua dawa, na kama ulivyoona part 1 nimeeleza kwa habari ya kuchukua unga na kwenda kuchukua madawa. Sikuwahi kwenda kufanya chochote bila sadaka yoyote. Na baada ya kutwanga zile dawa kwenda mtoni kuoga, na kuchanjwa dawa. Nilipopanda kutoka pale mtoni, nakumbuka dua za pale mtoni zilikuwa zinasema kwamba naangalia mashariki na kwenye mto mkubwa unaitwa Lugonesi, ambaye ni shule mto Lugonesi, na kuna shule ya msingi Lugonesi ambayo nilisoma mimi pale Mwese Katavi, na nikaoga pale mtoni saa 12, na ni sehemu ya kivuko ambacho unaenda mlima wa Mlangwa, na sehemu hiyo ni sehemu ilikuwa na mandhari ya ajabu sana. Kulikuwa na shamba la baba yangu mzazi na kulikuwa na chemichemi yenye maji ya chumvi. Nikisema hivi watu wengi wanakumbuka wafugaji wa ng'ombe. Ng'ombe mara nyingi walikuwa wanapenda kutoroka na kimbilia kule kwenda kunywa maji ya chemichemi hiyo. Ilikuwa inaingia kwenye huo mto mkubwa hapo Lugonesi. Na pana jabali kubwa ambalo maji yakipungua watu huvuka kwa miguu kwenda ngambo ya pili mpaka mlima huo wa unaenda paka Zedi, na ndio mlima wa Mlangwa. Mlangwa maana yake ulikuwa unaaminika ni mzimu wa Mlangwa, ulikuwa unapatikana pale na ulikuwa unaabudiwa na watu mbalimbali kwa kipindi hicho. Na sehemu hiyo ndio nikaoga dawa. Maji ya mtu anavyoenda magharibi, mimi nimeangalia mashariki, nasema mabaya yote yaende na yale maji yakawapate huko chini. Unapokuwa umemwamini Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako na unamwabudu Mungu, inawezekana sehemu ya visima au mitoni, omba sana ukivunja maagano walioyanuia washirikina au waganga kienyeji. Hayo ni maagano yanayoendelea kuwafata watu na kuwakuta. Biblia haijasema kitu kilichokuwa kimekosewa, kwamba tutarisi maovu ya baba zetu, zambi zao, matendo yao. Leo unaweza kukuta mtu unakuta unasikia wanasema baba yake alikuwa hivi, kaka yake fulani alikuwa hivi. Hiyo ni tabia walioirisi kutokana na maagano walioyafanya zamani, zamani, zamani za kale. Sikiliza nikwambie, na kueleza sasa hivi nikiwa kutoka pande B na kueleza habari za upande A na za upande B. Nimefundishwa na Roho Mtakatifu. Ukufundishwa na Mungu ni zaidi kuliko theolojia, chuo cha Biblia ulichoenda wewe. Mimi nilienda chuo cha Biblia, kilinisaidia mambo baadhi, lakini theolojia nzuri au chuo kizuri ni cha Roho Mtakatifu mwenyewe, aliye Mungu mwenyewe. Ndio hii naye kupatia leo. Hii ni shule ya Mungu mwenyewe, yani Roho Mtakatifu mwenyewe alinayenifundisha na kunipa haya niweze kukuambia kutoka upande B na kuja upande A, ni kuambia habari hizi, jinsi ya uhusiano wako wa sadaka yako ni kubwa sana mbele za Mungu hivi leo, sio kesho. Nilipotoka pale mtoni nikaruka dawa zilizotegwa. Yule kulikuwa na mganga mmoja kutoka naye Tabora, akanichanja zile dawa. Baada ya kulala usiku nilianza kusikia sauti ya mapepo, na nikishika udi na ubani kuanza kuchoma, mapepo yalianza kupanda, wale kisimba walianza kupanda, na ile mizimu ilianza kupanda ndani yangu. Hivyo ni nini? Hayo ni maagano niliyaweka na mganga siku ya kwanza, kwa kuchukua unga kwenda kuomba ile dawa kwenye miti na kurudi nyumbani kuchanganya dawa na vizimba na kuzioga. Tayari nimeanza kusikia sauti ya shetani. Je, wewe ukimtolea Mungu sadaka yako, ukitoa kwa yatima na wajane, matendo yako ya hiari kwa upendo, ukiwabariki watu wengine. Kumbuka katika kitabu cha Agano Jipya, Luka anatuambia katika kitabu cha Injili, Yesu anasema katika Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo kile kile mpimiacho ndipo mtakachopimiwa. Jinsi mnavyotoa ndipo mtakavyopewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa, hata kusukwasukwa, hata kumwagika. Ni Yesu anazungumza hili. Tuna ushahidi mwingi sana kuhusu Biblia kwa habari ya utoaji. Inawezekana unasema hizi habari za kutoa, mchungaji ameanza kusema habari za kutoa. Nataka nikwambie hakika katika utoaji wako kuna baraka. Nilikuwa sijakumalizia ule ushuhuda wa pale Tabora nilipokuwa chuoni na nikaenda kuabudu katika ile kanisa, nikatoa ile sadaka hilo kanisa. Baada ya kutoa ule mkoba, kipindi cha mwisho tunakaribia tuna graduate, tunaenda kwenye kugraduate sasa, tufanyiwe graduation yetu. Ili tufanyiwe graduation yetu, kinakuja kutokea kitu kimoja, sina mavazi. Wanafunzi wenzangu wanasema mimi fulani amesema ataninunulia hiki, atanitumia pesa, atanunua hiki, nitashona hiki. Mimi nawaza nyumbani familia itakula nini. Kumbuka nilienda chuo nikiwa na hali ngumu sana, mbaya sana. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Ndio nimeacha uganga wa kienyeji tu. Ndio nimeacha tu uganga wa kienyeji.
Na miezi michache nimepata neema, ni naenda chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia chenyewe nilienda kwa neema sana. Mara nyingi nilikuwa nikilala naota niko kwenye meli, niko chuo kikuu nasoma. Namshirikisha mchungaji Yohana Nyamakolo ambaye alikuwa amenibeba sana mwanzo hatua zangu nilipookoka, maana ndio alikuwa ananiombea kutoka uganga kienyeji na kunisaidia maono yangu ili niweze kuyapambanua ni maono ya nani, ni Mungu au ni shetani. Naye ndo alianza kunithibitishia jinsi ya wito wangu mkuu Mungu alivyoniita. Niliitwa kwa machozi hivi kama unavyoniona kuanzia sasa. Namshukuru Yohana Mbaga ambaye alinifundisha neno la Mungu kwa ujasiri na maneno aliyonifundisha yenye ujasiri, na hata nikampenda Mungu sana, na hata kutoa matendo mengi nilikuwa nayatoa, hata Mungu ni shahidi. Nataka niseme leo hii, ndugu yangu naona sikiliza, tumikie Mungu hata kama ni kwa machozi. Tumikie Mungu kwa sadaka yako, kwa upendo sana. Utamuona Mungu hatakuacha. Hatakuacha. Tunaona Mungu anavyoendelea kuzungumza. Biblia inasema pale alipoitwa Gideon, madhabahu ilivunjika na ile Ashera akaifanya kuni ya kuteketezea. Tunasikia habari za Samuel, wana wa Israeli waliposhuka Mispa, mashehe wa Wafilisti waliingiwa na uchungu sana. Waliingiwa na uchungu sana kuhusu wana wa Israeli. Wakaanza kujikusanya, wanataka kwenda kupigana nao na kuwaangamiza. Biblia inasema wana wa Israeli walipoliona jambo hilo wakamlilia Samuel, wakasema, Samuel, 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 tunaomba utulilie, utuombee mbele za Mungu. Usiache kumlilia Mungu atusaidie. Usiache kumlilia Mungu atusaidie. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ukisoma katika Samuel wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 7 hadi ule wa 10, Biblia inasema ndipo Samuel akachukua ndama wa mwaka mmoja, akaenda akaitoa sadaka nzima ya kuteketeza. Kuna watu mnatoaga sehemu ya 10 isiyokamilika. Ni heri kutoa kilichopitiliza kuliko kutoa kilicho nusu. Sikiliza, hapa nina ushuhuda kutoka upande B. Wakati niko upande B nafanya kazi katika uganga wa kienyeji, nilikuwa ninatumia udi 12 kama sadaka na unga na mahindi. Naenda chini ya mti mkubwa wa mbuyu. Ninapoenda na zile udi 12 chini ya mti wa mbuyu, saa 12 nasema nimekuja kutuma majini 12 kuwatuma, kuazimia chochote ninachoamua kuwatuma, labda kwenda kumharibu mtu ufahamu au kwenda kuharibu kazi ya mtu. Naenda saa 12 na udi 12. Hapa nikipunguza udi 11, pasipo udi 12 majini hayawezi kwenda kufanya kazi. Nikienda nje ya saa 12 majini hayawezi kwenda kufanya kazi. Watu wengi mko makanisani mmeokoka, Yesu ni Bwana kweli, lakini amfati amri. Mmewekeana kuabudu ni saa 3 kamili asubuhi, lakini tendo hili la kujitoa, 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 kutimiza muda, hamna, amfanyi hivyo. Mungu amenituma nikwambie, uliopo katika kila taifa ulilopo duniani, kwa utaifa wako, Mungu akujalie kupata ujumbe huu, na ujumbe huu ni wa vizazi vyote duniani. Ashukuriwe YouTube ambaye alianzisha YouTube hii, labda siku itakapokufa, lakini ujumbe huu utakuwa umewafikia siku chache. Mpo manabii, mpo maaskofu, najua wengine mmesoma, mna PhD zenu, lakini nataka niwaambie, msikilizeni sana Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anazungumza na nyie sasa. Ujumbe huu ni wa kanisa la Mungu. Sasa hivi nazungumza na watu wote kwenye mataifa mbalimbali duniani. Roho wa Mungu anazungumza na nyie. Wafundisheni watu kuyashika haya. Nilikuwa naenda na udi 12 kwenye mti mkubwa wa mbuyu kuweza kutengeneza makafara, kurusha madawa. Udi 12 niweze kuwatuma majini 12 waende kufanya chochote. Lakini leo huku makanisani tunakosema tumeokoka, tumepokea neema, hatutimizi neema tuliyoipokea wala kuifanya ile neema. Yesu Kristo ni mlango wa neema, umeingia.
Lakini tumewekeana majira ya kumwabudu Mungu, lakini hatufati na kanuni zetu. Ikiwa Yesu anasema katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 mpaka ule wa 17, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tumepeana amri. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo, lote huyo wawili watatu wamekusanyika kwa jambo lolote walilopatana, nami nitalifanya. Nitakuwa katikati yao nikiwawezesha kwa hilo jambo. Wapendwa, tumeshindwa kujitoa hata kwa nafsi zetu. Tumeshindwa kujitoa dhabihu hata kwa muda wetu. Tumeshindwa kujitoa kwa utii katika madhabahu zetu. Sasa wakati unasema mimi siendi kanisani, siendi muda huu, yupo mganga kienyeji amesema saa 2 jioni mchawi anasema mimi lazima niende. Yupo mganga kienyeji anasema mimi lazima niende. Na unasema kwamba unataka upate kubarikiwa, unataka ufanikiwe, uwe mtu mzuri mbele za Mungu, unataka ubarikiwe, uwe mtu mzuri mbele za Mungu. Haiwezekani mpendwa. Sadaka yako ni ya muhimu sana, ya kujitoa na ya tendo kabisa. Lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika Kristo Yesu, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kumbuka, umeokolewa kwa upendo tu. Mungu ndiye mwanzilishi wa kutoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni kuja kuhukumu, mwana kuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yeye asiyeliamini jina la mwana pekee wa Mungu amekwisha hukumiwa tangu saa ile ya kutoliamini jina la mwana. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu ni mlango wa neema, kama mwandishi wetu, kama barua yetu kwa Tito inavyotuambia, Tito sura ya 2 mstari wa 11, neema iokoayo watu wote imekwisha funuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia. Kataa sana tamaa za dunia, kataa sana mabaya ya dunia hii. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, wewe umeokoka leo. Zamani ulikuwa jambazi, ulikuwa tapeli wewe, ulikuwa mzinzi wewe, ulikuwa mpiganaji, mtukanaji mzuri, mfiraji, mlawiti wewe, mwibaji, mchawi, umetoa kafara hadi za binadamu, lakini umepata neema ya kumwamini Kristo leo. Umefanya matendo yako kuwa nyuma. Zamani ulikuwa na dini yako, ulikuwa jambazi. Zamani ulikuwa na dini yako, kahaba wewe. Zamani ulikuwa na dini yako wewe, ulikuwa msengenyaji wewe. Zamani ulikuwa na dini yako wewe, mzinzi. Zamani ulikuwa na dini yako, mchawi. Zamani ulikuwa na dini yako, mshirikina wewe. Lakini leo umepata neema, umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na umefanya matendo yako kuwa nyuma. Shetani amekudanganya wewe. Shetani amekudanganya wewe. Amekupoteza wewe. Zaidi sana mtolee Mungu zabihu zako. Biblia ina majibu kuhusu zabihu. Biblia ina majibu kwa ajili yako. Na kushauri leo, kama Roho wa Mungu anavyonifundisha ndani yangu sahihi, nikufundishe wewe uliopo katika uso wa dunia. Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo ni neno la Mungu. Mko watumishi wa Mungu, mnajiita ni watumishi na bado mmekataa. Mnafundisha Biblia Agano la Kale nusu, mnang'ang'ana kwenye Agano Jipya peke yake. Fundisha Biblia nzima. Agano la Kale linaingia mara 500 tu Agano Jipya. Agano Jipya linaingia mara 600 Agano la Kale. Ni vitu vinavyoingiliana, ni neno la Mungu lililo hai lisilogoshiwa. Nataka nikwambie, nimekuja kukushauri. Usisahau ujumbe wetu ni somo linalosema uhusiano wa sadaka yako na Mungu ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo, sio kesho. Usidharau unapoitoa sadaka yako madhabahuni. Kazi ya madhabahu, yani jengo la kanisa, wewe ndio kanisa. Kazi ni mbili tu: kumwabudu Mungu, kumtolea Mungu zabihu.
Na utamsikiliza kuhani wako katika mafundisho. Utamwabudu Mungu, utamtolea Mungu na utapokea baraka kubwa na hata uzima wa milele. Basi nitakuletea kipindi cha pili, cha tatu. Tunapomaliza kipindi hiki cha pili, kwanza tunaishia hapa kwenye kipindi cha pili, tunaenda mapumziko. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wapate ujumbe huu. Na ukumbuke naye kuletea kipindi hiki nilikuwa mtu mbaya sana, mchawi, naopatikana kwenye mitandao ya kijamii Promova TV, napatikana kwa jina la mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, Davista Mata, mganga na mchawi aliokoka. Sasa Yesu amemwokoa. Alikuwa anafanyisha watu magonjwa kwa njia ya giza kama vile kansa, HIV, kwa sababu magonjwa kama kansa, HIV, kifafa na kadhalika, na kualisha watu mbegu za kiume. Pale Promova TV patikana kama la jina mchawi mstaafu. Ni kweli nimestaafu toka uchawi, sasa niko pande B, pande A kutoka pande B, na mhubiri Kristo aliye hai kwa mataifa yote. Na usisahau mwezi huu wa 11 tarehe 9 hadi 13 mwezi wa 11 mwaka 2022 takuwa mjini Nairobi, Kenya, na kuendelea na kazi ya Injili. Hivyo tangazo letu litatembea hapo muda si mrefu, litakupa maelekezo ni wapi na ni sehemu gani. Hivyo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Mchungaji Yohana Nyamakolo. Bariki sana Mchungaji Yohana Mbaga ambaye ni askofu wangu, alinihubiria Injili ya Kristo aliyo hai na nikaisikia na nikaamini, na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yawezekana wewe hapo upo leo umesema sijamwamini Kristo, lakini nahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka uombe pamoja nami maombi haya. Sasa sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote. E Yesu, naomba unisamehe na unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo hivyo ulivyo hapo, ukiwa umeomba kwa uaminifu, umempokea Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo chagua mahali lipo kanisa wanayemwabudu Mungu katika roho na kweli, uende ukashiriki nao ibada mahali hapo, katika taifa lako, katika lugha au kabila yako. Acha nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye Bwana amechagua sasa na ameamini, amekupokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Baba, ninamtenga na asili ya dhambi na nguvu za mateso, na mchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nami naenda kinyume na kila mpango wa adui, nguvu za pepo wabaya katika ulimwengu wa roho zinazoshindana naye, nazi seta katika jina la Yesu. Ufalme wa kichawi, laana na mateso, toka, mwachie katika jina la Yesu. Nguvu za uganga, nguvu ya dhambi, toka nje katika jina la Yesu. Tazama, huyu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, katika jina la Yesu Kristo. Nami namkabidhi mikononi mwako Bwana. Sasa neno lako Mungu umesema kila aliyoko mikononi mwako hutamwacha tena akapo kwenye kamwe. Baba, kila ugonjwa, roho ya magonjwa na iamuru ikamwache huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nami natamka uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nguvu za giza, mapepo, toka nje, mwache huru katika jina la Yesu. Nami natamka uzima kuanzia sasa. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.